Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Washokera kutoka huduma ya The Rest International Ministry inayopatikana Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala, mtaa wa Mponda. Katika kitabu hicho cha Hosea sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema Efraim amejiunganisha na sanamu. Ukiangalia mstari wa 18 anasema huzini daima, huzini daima. Ina maana ni katika kuzini kwake ndipo kuliko mpelekea kuungamanishwa na sanamu. Kuzini kunaleta vipi miunganiko? Ndo hicho nataka twende tukaombe na kujiondoa katika vifungo ambavyo hatukuvijua nasi tumeingia katika hivyo. Biblia inazungumza mara nyingi juu ya mtu anapofika hatua kujifungamanisha na jambo fulani ama kujifungamanisha na uhusiano fulani na kuzungumza juu ya hilo jambo kuwa ni uzinzi. Biblia inasemaje? Kuna wakati Ibrahim anasema, wakati anaipeleka sadaka ya fungu la 10 juu ya mtumishi wa Mungu, Biblia inasema alimtolea Lawi ambaye alikuwa ndani ya viuno vyake. Viuno vinafungamanishwa vipi na Lawi ambaye bado alikuwa hajazaliwa? Ina maana ndani ya viuno vya Ibrahim kulikuwa kuna mahusiano ya kidamu ambayo yanaweza kusababisha kutokeza jambo fulani ama hali fulani ambayo aliizalisha wakati anatoa ile sadaka. Pia ukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 19, anasema mpate kutoka katika mienendo isiyofaa mlioirithi. Biblia inaposema mienendo isiyofaa tulioirithi, tutambue kabisa na sisi tunaweza kurithisha mienendo isiyofaa. Tutazame ni nini tulikifanya. Nasema hivi, nataka tuombe kutokana na maagano ya damu ya kingono tulioingia. Watu wengi wanapenda ama wanazungumza juu ya agano la bikira. Nataka nitoke hapo niende mbali zaidi. Agano lolote utaloingia la kimahusiano, miingiliano ya kimwili na mwanaume kutoa sehemu ya mbegu yake kwa mwanamke, kwa namna yoyote ile ya utoaji wa hicho ni kuingia agano. Maana katika manii kuna damu, na pindi itokapo inasababisha agano. Nataka leo ufungue fahamu zako ili pindi tutapoenda kuomba kwa pamoja namna ya kutoka kwenye haya maagano upate ama uelewe namna itakayokusaidia, na Mungu akasimame nawe kupitia damu yake akusaidie utoke katika maagano ulioingia, iwe ni kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba useme pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, agano lolote nililoingia kwenye maisha yangu, agano la kingono kwa namna ninayoitambua, utaje na majina kwa hapo. Agano ninalolitambua kwa fulani, iwe ni kwa Mwajuma, iwe ni kwa Mwantumu, iwe ni Hamisi, iwe ni jina la namna yoyote. Sema, agano nililoingia na fulani kwa akili zangu kutambua, e Bwana Yesu, nimesimama mbele yako kupitia haki yako inayopatikana kwenye damu yako, unitoe, unitoe, unitoe katika agano hili. Damu yako isimame juu ya madhabahu uliyoiweka ndani ya moyo wangu. Damu yako isimame, initenge, inipatanishe upya na nafsi yako. Naomba useme nami maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, agano lolote nililoingia la kingono, la kingono na fulani, e Baba, niko mbele zako wakati huu na wasaa huu, ninaomba damu yako ichukue nafasi kunipatanisha upya na nafsi yako. Damu yako ishuke, ichukue nafasi kunipatanisha na nafsi yako, nikatoke katika vifungo vya kingono. Sema pamoja nami tena: Baba, katika jina la Yesu, maneno yoyote niliyonena kupitia agano hili, maneno yoyote niliyotamka kupitia agano hili, E Bwana Yesu, ninaomba damu yako inene yaliyo mema, inene yaliyo mema, inene yaliyo mema, inene yaliyo mema, inene yaliyo mema juu ya kila maneno niliyotamka ama kutamkiwa wakati nikijifungamanisha na agano hili. Sema pamoja nami, maana hakika Biblia inasema hivi, aliyefungamanishwa na kahaba yu mwili mmoja naye. Biblia imeenda extra mile, imeenda mbali zaidi. Ina maana yoyote utakayefungamanishwa naye ni mwili mmoja na wewe. Sasa jitazame, ni miili mingapi imeyashikilia maisha yako? Jitazame, ni miili mingapi imeyashikilia maisha yako? Maisha yako ya kimahusiano yameshikiliwa na miili mingapi? Na ni damu za miili mingapi inalia, inanena, inanena kwa ajili yako? Hapa nasema na mwanaume, hapa nasema na mwanamke. Ni miili mingapi imeshikiliwa ndani ya mwili wako? Na ile damu inanena yapi juu ya maisha yako? Iwe yamkini ulimwacha vibaya ama mliachana vibaya, lakini mwanzo mlitamkiana yanayofaa. Ile damu inalia namna gani? Ile damu inaita namna gani? Ile damu inakuvuta katika nyakati hizo kwa namna gani? Ashukuriwe Mungu, ipo damu ya Yesu Kristo. Sasa naomba useme pamoja nami, E Bwana Yesu, damu yako ya thamani naomba initoe katika kila agano niliyoingia la kimaneno, maneno yako uliyoyatamka, maneno yako uliyoyatamka katika hilo agano la damu. Mwambie Bwana Yesu, unitoe, unitoe katika hilo agano ili nifae na kustahili tena mbele yako. Patanisha nafsi yangu pamoja nawe, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka ninene nawe, nizungumze nawe pia. Kuna roho zimesimama ili kuhakikisha hilo agano linafanikiwa. Kuna roho zimesimama ili kuhakikisha hilo agano linafanikiwa. Utakapodili na agano, utakapodili na maneno, umeziacha hizi roho, zitatafuta nafasi ya kurudi tena kwako. Ndio maana kuna wakati unajikuta unamwaza mtu ambaye ni miaka na miaka na miaka na miaka mmeachana huko, lakini yupo kwenye akili yako, ukikumbuka yamkini mema kwake. Nataka nikwambie kuna roho inayosema na maisha yako. Omba pamoja nami, sema: Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto wako ulioninunua kwa damu yako. Acha damu yako, acha damu yako, acha damu yako ikasababishe kila roho iliyosimama ili kufanikisha agano hili la kingono kupitia damu lifanikiwe. Sema, e Baba, kupitia damu yako hizi roho zisipate nafasi juu ya maisha yangu, isipate nafasi juu ya maisha yangu. Roho za namna hii zisipate nafasi juu ya maisha yangu. Sema pamoja nami tena, maana tukiachana na roho, zipo athari ambazo zimesababishwa na hilo agano. Athari zenyewe ziko namna hii. Biblia inasema, ewe mwanamke, na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo. Lakini ukiangalia familia nyingi, ndoa nyingi, mwanamke hana tamaa tena juu ya mumewe, hana kusikia chochote ama hamasa juu ya mumewe. Yeye anafikiri ni hali ya kawaida, yamkini kutokana na mwonekano wa mumewe, ama mwanaume pia kwa mwanamke. Nataka niseme nawe, hizo ni athari zisizofaa zilizobaki kutokana na agano uliloingia. Nataka niseme nawe mwanamke, kwanza omba pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, kila matokeo hasi yaliyoingia kwenye maisha yangu kutokana na athari ya agano nililolifanya la kingono kupitia damu, sema: E Bwana Yesu, kila athari zilizozaliwa katika mwili wangu kupitia damu yako zikatoweke ndani yangu, zikatoweke ndani yangu, zikatoweke ndani yangu. Sema: E Bwana Yesu, acha damu yako ishuke ndani kwa upya, ishuke ndani yangu kwa upya, inisafishe, inifanye fikra zangu ziwe zenye kufaa na kutumika nawe. Naongea na mwanaume, maana kuna wakati yamkini unafikiri kwenda kutafuta yamkini supu za pweza, yamkini dawa fulani fulani ambazo kwa majina yake mnazitambua, ukijua ni matokeo tu ya mwili namna ulivyo, umeshindwa kuelewa. Biblia inasema aliyeungamanishwa na kahaba yu mwili mmoja naye.
Wewe umeungamanishwa na miili mingapi? Umeungamanishwa na miili mingapi? Sasa itawezekanaje kumpenda ama kuwa na tamaa juu ya huyo uliye naye? Sasa ashukuriwe Mungu aliyeachilia damu yake kwenye madhabahu. Kila matokeo yaliyozaliwa katika mwili wako, e Baba, yakasababisha nguvu zako kutoweka, kupungua, kila matokeo yaliyosababishwa na agano hilo, sema pamoja nami: Baba, katika jina la Yesu, ninakemea kila matokeo yaliyo hasi yaliyosababishwa na maagano niliyoingia ya kingono. Sema: Baba, katika jina la Yesu, hayo matokeo hasi yaliyozaliwa kwenye mwili wangu yaende kutoweka sasa, yaende kutoweka sasa kwa damu ya Yesu, yaende kutoweka sasa, yaende kutoweka sasa kwa damu ya Yesu. Omba namna hiyo, omba maombi hayo kwa siku, jitahidi walau mara moja, omba maombi ya namna hiyo, omba maombi ya namna hiyo. Utaona vile ambavyo Bwana anashughulika na maisha yako ya ndoa. Utaona vile ambavyo Bwana anashughulika na maisha yako ya ndoa. Utaona furaha iliyopotea ikirejea kwa upya. Utaona vile furaha ikirejea kwa upya ya ndoa yako. Kwa maelezo zaidi, kwa maombi zaidi, tazama namba zinazotembea mahali hapo. Tazama namba zinazotembea mahali hapo. Wasiliana nasi, utapata maelekezo zaidi na msaada zaidi wa kiroho. Shalom, shalom.